Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Basic Super TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale mkoani Mbeya ambapo klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mbeya imeweza kuja na taarifa ya habari kwa vyombo vya habari, lakini pia kuja na taarifa kwa vyombo vya habari kufuatia ajali ambayo iliweza kutokea pale mkoani Mbeya ambayo ilihusisha gari aina gari ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia gari aina ya STN ambayo iliweza kupelekea mpaka kifo cha mwandishi wa habari mmoja, lakini pia waandishi wa habari wawili ambao wako hospitalini mpaka hivi sasa. Sasa taarifa ambayo wametoa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mbeya imeweza kuandika ya kwamba ndugu waandishi wa habari, tumeita hapa kuwapa taarifa juu ya tukio la ajali ya gari iliyohusisha mwandishi mwenzetu wa habari mkoani Mbeya. Ni kwamba Februari 25 majira ya jioni ilitokea ajali katika eneo la Shamwengo, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ikihusisha gari ya serikali aina ya Land Cruiser mali ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya iliyokuwa imebeba waandishi wenzetu wanne na baadhi ya maofisa wa Chama cha Mapinduzi na wa mkoa wa Mbeya waliotokea kwenye ziara ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Fadhili Maganya wilayani Mbarali. Gari hiyo iligongana uso kwa uso na basi la kampuni ya CRN ambayo ilikuwa ikitokea Mbeya kuelekea Mbarali. Ajali hiyo ilisababisha vifo vya watu watatu akiwemo mwandishi wa habari wenzetu kujitegemea Bwana Furaha Simchimba. Mbali na Simchimba ambaye alifariki, pia wenzetu watatu ambao ni waandishi wa habari wa Channel 10 Epimachus Apolinari alivunjika mguu eneo la paja. Mwandishi wa Dream FM Selemani Ndelage alivunjika mguu na pamoja na majeraha mgongoni kwenye taya, pamoja na mwandishi wa kujitegemea Dennis George ambaye alivunjika mkono na kupata majeraha sehemu za kichwa. Baada ya kutokea ajali hiyo, wenzetu walikimbizwa na wasamaria wema katika hospitali ya wilaya ya Inyala kwa ajili ya matibabu ambayo walihamishwa katika hospitali hiyo na kupelekwa katika hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya ambako waliendelea na matibabu, lakini mwili wa wenzetu Simchimba ulihifadhiwa katika hospitali hiyo ya Inyala. Chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mbeya tunashukuru kwa wadau wote walioshiriki kumuokoa maisha mwenzetu na madaktari wa hospitali ya Inyala na hospitali ya kanda ya Mbeya wanaendelea kuwahudumia wenzetu mpaka sasa. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya na ofisi ya spika kwa ushirikiano waliotuonyesha. Lakini pamoja na juhudi ambazo zimeonyeshwa na wadau hawa, sisi wanahabari tuna maombi kadhaa kwa serikali na wadau wengine. Wakaanza kuwasilisha pale maombi yao kwa wadau, lakini pia kwa serikali moja kwa moja. Ombi la kwanza ni kwamba kwa wamiliki wa vyombo vya habari ambao ndio waajiri wetu, akaanza kuandika kwamba tunaomba watusaidie bima za afya ambazo zitasaidia kupata matibabu tunapougua na tunapopata matatizo kama haya ambayo yamewaweka wenzetu. Tunasema hivi kwa sababu mwenzetu hawa ambao wamepata madhara haya hawana bima ambazo zingewasaidia kupata matibabu na badala yake wanatakiwa kutibiwa kwa kulipa fedha taslim. Ombi la pili kwa serikali, tunaomba tunapokuwa kwenye misafara ya viongozi iandaliwe gari maalum kwa ajili ya waandishi wa habari ili wawe uhuru kufanya mambo yao ya kitaaluma, lakini wasikimbizane na misafara bila sababu, huku wakitumia magari ambayo hayana uwezo wa kukimbizana. Tunatoa ombi hili kulingana na uzoefu tuliopata kwenye ziara ya kiongozi huyu wa chama, ambapo mwenzetu hawa siku ya kwanza waliachwa Mbeya vijijini wakiwa hawana gari na walilazimika kuomba wakae nyuma kwenye gari ya mbunge ambapo walikuwa wanapigwa na vumbi na ni hatari kwa maisha yao. Lakini baada ya kulalamika walipatiwa gari aina ya Land Cruiser ambalo baada ya kuwa huru kutokana na kuchanganywa na baadhi ya maofisa wa Chama cha Mapinduzi, basi wanasema kwamba walikosa uhuru katika hilo gari. Lakini pia sasa tunatoa pole kwa familia na mwenzetu Furaha Simchimba na waandishi wa habari wa mkoa wa Mbeya. Furaha kwa ndugu jamaa pamoja marafiki ambao wameguswa na msiba huu. Tunaombea wenzetu waliopata majeraha waendelee kupata nafuu, lakini pia warejee katika majukumu yao ya kawaida. Mbeya Press Club itaendelea kushirikiana na familia ya marehemu Simchimba ikiwa ni pamoja na kupata taarifa kuhusu taratibu za mazishi, na tutaendelea kuwajulisha wanahabari na wadau wetu ili wote tushiriki kumsindikiza mwenzetu kwenye nyumba yake ya milele. Tunaombeni wote tuendelee kushikamana na tuwe watulivu wakati wa Wakati huu ambao ni mgumu kwetu sote. Tukio hili limetugusa wote na tumwombe Mungu aendelee kutuongoza katika tukio hili ili tusivurugane na mdau yeyote. Tunaomba roho ya mwenzetu Farasi Mchimba ipumzishwe mahala pema peponi, ambaye imetolewa na mwenyekiti wa Mbeya Press Club kama na ya chama cha waandishi wa habari ama klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mbeya, anaitwa Nelbert Msokwa. Yes, hicho ndio chama kimejiri pale mkoani Mbeya. Drop ya comment. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.